Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi na kibali kizuri kwa kuweza kukutana kwa jioni ya leo, tarehe kama hii, muda kama na huu. Amen. Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, walakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa moto. Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, walakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa moto. Bwana Yesu asifiwe. Bila kukawia tutaingia mara moja kwenye somo la leo tukisoma Yohana Mtakatifu 14:1-3. Kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:1-3. Sijui kama sote tuna Biblia. Siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, walakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yangu, washa, washa moto, washa moto ndani yangu, washa moto, washa moto, washa moto ndani yangu, washa moto. Bwana Yesu asifiwe. Ya tunavyosema Biblia ni kwa kuweza kuweka simu kando ili tutumie Biblia. Amen. Bwana asifiwe. Yes, tusome sasa kwa wale ambao wameshakupata kitabu cha Yohana Mtakatifu ama Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu 14:1-3. Tunasoma kama tumepata katika jina la Yesu Kristo. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, ni aminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen. Kama vile nimetangulia kusema ya kwamba hii ni Injili ya Yesu Kristo mwenyewe na aliyeandika ni Yohana Mtakatifu. Amen. Huyu Yohana Mtakatifu aliandika kitabu cha Yohana hiki ambacho tumekisoma, akaandika kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, akaandika waraka wa pili wa Yohana, akaandika waraka wa tatu wa Yohana, akaandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Amen. Na katika hii Injili ambayo tumeisoma ni wakati Yesu alitaka kupaa mbinguni, na katika kupaa mbinguni alivyoangalia wa mitume au wanafunzi wake, katika maneno aliyokuwa akiwaambia Mitume wakaanza kufadhaika, wakaanza kunung'unika, wakawa na mashaka ndani mwao, wakijiuliza ya kwamba ikiwa utakwenda tutabaki na nani? Amen. Ndiposa Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kwa Baba yangu kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Amen. Wanafunzi wake walikuwa bado hawajatosheka, lakini unavyoendelea kusoma kuna neno ambalo Yesu amewaambia, imenipasa mimi niende, na nitakapoenda sitawaacha kama mayatima, bali nitawafanyia nini? Nitawatumia msaidizi. Na kabla mimi sijaondoka, yule msaidizi hawezi kuja. Amen. Lakini katika haya maneno Yesu alisema kwamba ninaenda ila nitarudi. Bwana asifiwe sana. Na somo letu la leo linasema tazama yuaja na mawingu. Amen. Tazama yuaja na mawingu. Nani atakayekuja? Ni yule aliyetoka mbinguni akafika hapa duniani, akafa, akazikwa, kisha siku ya tatu akafufuka. Na alipofufuka alikaa muda mchache na wanafunzi wake, na ndipo akawaambia sasa hili neno naenda nitarudi tena. Yule aliyefufuka alitoka mbinguni, akafa, akafufuka, akapaa mbinguni, ndiye tunayemngoja, ambaye tazama yuaja na mawingu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alikuja huyu Yesu, ilikuwa ni mara ya kwanza kufika hapa duniani. Na sasa ujio wake ambao tunausubiri kwa muda huu ni ujio wa mara ya pili. Amen. Ni ujio wa mara ya pili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alikuja hapa duniani kwa hiyo mara ya kwanza, jambo ambalo ametuletea sisi ni wokovu. Amen. Alikuja kutuletea wokovu. Tusome kitabu cha Luka Mtakatifu 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Najua tumepata. Luka Mtakatifu anapakana na Marko na nyuma yake kuko Yohana. Amen. Inasema namna gani? Luka 19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Amen. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni nani? Jambo hili linagusa wewe na mimi. Baada ya kufanya dhambi, baada ya kumtenda Mungu dhambi, tukawa tumeachana na Mungu, tukawa na mipaka kumfikia Mungu, tukawa na mipaka kumwendea Mungu, tukawa na mipaka ya kumuita Mungu. Lakini huyu Mungu akaona kwamba kazi ya mikono yake akaithamini, akasema atakuja kutuokoa. Ndio maana Biblia inatuambia hapa ya kwamba kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Ina maana kwa hiyo safari ya kwanza Yesu kuja hapa duniani alikuja kuokoa wanadamu wote bila ubaguzi wa rangi na kabila, lugha na kadhalika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuja kwa mara ya pili, Yesu aliposulubiwa hata kufa, Alidhihakiwa, alitemewa mate, wakamkashifu kwa njia zote, lakini Biblia inatuambia hakuna neno potofu lililotoka kinywani mwake. Amen. Alitulia mpaka vile walifanya vyovyote vile mpaka kufa, hakuna jambo lolote lililo mbaya lililotoka kinywani mwake. Ndio maana Biblia inasema kwamba alikuja kama mwana kondoo. Safari ya kwanza hii. Bwana Yesu. Lakini kwa safari ya pili, ujio wa Yesu kwa mara ya pili, hatakuja kama mwana kondoo, bali atakuja kama simba. Amen. Simba tunamjua. Tunaposikia simba tunaanza ona kama ni mnyama mkali sana. Mahali anaguruma wanyama wengine wote wanaanguka na gurumo. Simba. Amen. Na Yesu kwa kuja kwake mara ya pili atakuja kama simba, atakuja na hasira yote. Bwana asifiwe sana. Amen. Na atakapokuja huyu Yesu, katika ujio wake kutaonekana makundi mawili. Na kundi la kwanza litakuwa kundi la watu ambao watafurahi, na kundi la pili litakuwa ni kundi la watu ambao watalia na kusaga meno. Amen. Kundi la kwanza ni wale waaminifu, ni wale wateule, ni wale wacha Mungu waliomtumikia kwa roho na kweli, watakuwa katika furaha. Na wale walioasi neno la Mungu, wao ndio watakuwa katika huzuni na kilio na maombolezo. Bwana tuhurumie sana. Amen. Some Tesalonike wa kwanza 4:16-17. Wa Tesalonike wa kwanza 4:16-17. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tesalonike wa kwanza, kuna mtu amepata, ndio maana tumegawa sasa Biblia. Tesalonike wa kwanza 4:16-17. Karibu karibu. Sijui mic nyingine ingekaa huko, microphone nyingine ingekaa nyuma.
Anzeni kwa sauti. Nasikilike. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Tesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 hadi 17 unasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen.
Amen. 18 nasema basi farijianeni kwa maneno hayo. Amen. Biblia inasema ya kwamba 4:16 inasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja naye, tutakuwa pamoja na Bwana milele. Amen. Hili ndilo kundi la kwanza ambalo ni kundi la wale watakaofurahi. Wakati Yesu atakuja, Biblia inasema kwamba parapanda litalia na wale waliokufa ndio watakuwa wa kwanza kulisikia. Amen.
Amen.
Na watakapolisikia, hata kama wameshakufa, wamemaliza miaka na miaka kuzimu au kaburini, Asifiwe sana. Hilo ni kundi la kwanza. Amen. Wakati parapanda italia, itakuwa na nguvu nyingi sana, itapiga gurumo kali kubwa sana, lakini sio wote watakaoisikia. Amen.
Amen.
Wale waliomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao ndio watasikia hiyo baragumu na parapanda. Ndio maana waliokufa wataisikia, kwa sababu Biblia inasema kwamba wale waliokufa katika Kristo hawafi bali wamelala, yaani wataamushwa na kwenda kumlaki Yesu hewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi la pili ni watu watakaolia na kusaga meno. Soma Zekaria 19:34 hadi 37. Zekaria 19:34 37. Amen. Tunajua mahali Zekaria yuko, si ndio? Oh, tafadhali. Nimekosea hapo kwa Zekaria katika kuandika. Yeah, nimekosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani kwa hiyo nimepitiwa katika kuandika. Oh, kwa hiyo tusome kwanza hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16 16:15. Tafadhali, kwa hiyo tarekebisha baadaye katika maandishi nimekosea. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 16:15. Ya kitabu cha Yohana 16:15. Biblia inasema, tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaione aibu yake. Amen.
Amen.
Huu unyakuo wa kwanza, Yesu atakuja kama mwivi. Amen. Yesu atakuja kama mwivi. Biblia inasema kwamba mwenye nyumba angalijua zamu mwivi ajapo, angalikesha, wala nyumba yake asingeliacha hata ibomolewe na wale wezi. Amen. Ndio maana atakapokuja kwa mara hiyo kwa kundi lile, kwa kurudi kwake kwa mara ya pili kwa kundi lile la kwanza la watakatifu, atakuja kama mwivi, yaani atakuja kama ni kuchomoa tu mara moja. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba wawili watakuwa wamelala kitandani, mmoja ataondoka na mwingine atabaki. Amen. Yaani wakati atakuja, watakaobaki itakuwa ni mshangao tu, hawatajua kilichofanyika. Ni kuja kushtuka, tulikuwa wawili, tulikuwa watatu, tulikuwa katika kwaya, tulikuwa katika kanisa, tulikuwa popote pale kazini, fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo, fulani hayupo. Hiyo tu. Amen. Na mawazo ya kusema kwamba Yesu amekuja itakuwa kwanza imepotea hapa. Bwana tusaidie sana. Amen. Na licha maandishi nimekosea, lakini kwa kundi la pili ni la wale watu ambao watalia na kusaga meno. Bwana asifiwe sana. Ni wale watakaobaki ndio watalia, ndio watabaki na huzuni, ndio watabaki na mashaka, ndio watabaki na kilio. Bwana tusaidie sana. Amen. Tumesema wakati Yesu atakuja atanyanyua kanisa Na katika kunyanyua kanisa lake ataenda nalo wapi? Hewani ama angani. Na wakati atakuja katika huu unyakuo wake wa kwanza, ambao atakuja kama mwizi kwa kuja kunyanyua kanisa, hata kanyaga chini, atabaki angani. Amen. Atabaki angani pamoja na watakatifu wake. Bwana tusaidie sana. Na hapo angani atamaliza miaka 7 yuko nao hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Na hapo kutakuwa karamu pamoja na wale watakatifu. Na hapa duniani wengine watakuwa katika ziki, na hapo angani wengine watakuwa katika furaha pamoja na Bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya miaka 7 dunia ikiwa ndani ziki, kwa miaka 3.5 ikishaisha, hapo ndipo mpinga Kristo atashirika ufalme wake na kutaka kufanya nini? Kuadhimisha watu ya kwamba wachukue chapa ya mnyama. Bwana tuhurumie kwa wale watakaobaki. Hapo ndipo kirasmi mpinga Kristo atasimama na kuweza kufanya kazi zake. Lakini wakati Yesu atatoka kuchukua kanisa lake kwa mara ya kwanza, hapo watajiuliza maswali mengi na hawatapata jibu lolote, kwa sababu kila mmoja atakuwa yuko na mtafuta ndugu, yuko na mtafuta sijui baba, mtafuta mama, mke, mume, watoto, sijui na kadhalika, marafiki, tulikuwa hivi, tulikuwa hivi, hayupo, ndio hivyo basi. Hakuna jibu wala solution itatokea kwa wakati huo. Bwana tusaidie sana. Sasa baada ya miaka 7, humo humo katika hiyo miaka Yesu atakuwa anawavika taji la uzima wale watakatifu wake. Na tukisoma katika Ufunuo 1:7, tusome kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 1:7. Amen. Acha tusome kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Amen. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa Yesu atatoka angani na wale watakatifu wake watashuka hapa duniani, na hapo ndipo Biblia inasema kwamba atakanyaga chini tena kwa mara ya pili. Amen. Na atashukia wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni. Amen. Bwana tusaidie sana. Na atashuka na kundi la malaika, atashuka na wale watakatifu wote waliokuwa naye angani, atashuka nao. Na swali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, atakuja na wale watakatifu wote, wale ambao walikaa nao huko katika anga ama mbinguni. Atashuka sasa kukanyaga chini, na hapo ndipo sasa nao wenye dhambi watamwona. Amen. Ndio hapo tumesoma kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Haleluya. Na kila jicho litamuona. Na wakati atashuka, kama vile Limesema kwamba atakuja kama simba, atakuja kufanya vita. Amen. Kwa sababu kuna sehemu ya kwamba huko Israeli kutakuwa vita ambavyo vinaitwa kwa kabila zote dunia nzima wataenda kugombanisha Israeli. Ndipo sasa hasira itawaka ili kuja kuamua vita hivi. Amen. Na wakati atashuka akija na mwaliko na mkutano mkubwa, ndipo sasa kila jicho litafanya nini? Litamuona. Lakini licha kila jicho litamuona, halitaenda naye. Sio kila jicho litamuona kwa kwenda naye, lakini wale waliokwenda naye ndio hao hao watakuwa nao. Amen. Ni kama vile unazamwonyesha mtu chakula ndio hiki, kisha tena unamnyang'anya nacho na ako na njaa. Amen. Kila jicho litamuona, na wakati litamuona yeye anaenda kukamata sasa mpinga Kristo na yule nabii wa uongo, wanatupwa wapi? Katika tanuru la moto. Amen. Ndio watakuwa wa kwanza kushikwa hao, wale waliowadanganya watumishi wa Mungu, waliofanya vitu mbalimbali, walioadhimisha watu kufanya hiki na hiki. Huyo nabii wa uongo na mpinga Kristo watashikwa na kutupwa katika tanuru la moto. Bwana tusaidie sana. Some Mathayo 24 38 hadi 44. Mathayo 24 38 44. Mathayo 24 38 44. Biblia inasema hivi: kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Amen. Hawa ambao watakaobaki ni wale hawakutii mapenzi ya Mungu, ni wale hawakutembea kwa maagizo na maadili ya Mungu. Hao ndio watakwenda kubaki, lakini wale waliotengeneza mavazi ya rohoni, hao ndio watanyakuliwa na hao ndio watarithi na Bwana, wala hukumu haitawapata kamwe ya kuadhibu ama kuingizwa katika tanuru la moto, wala hawatajaribiwa kutupwa katika moto, kwa sababu walimtii Mungu na Mungu mwenyewe atawahifadhi hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku tunazo ni siku za hatari, siku tunazo ni siku za vurugu, siku tunazo ni siku za kutuondoa kwenye mwelekeo, siku tunazo ni siku za mashaka, ni siku za dhiki, ni siku za fujo, ni siku za kelele, ni siku za giza. Bwana asifiwe. Maana dunia imelewa, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba dunia imelewa, nayo yafanya haraka kuanguka kwa sababu inalemewa na mzigo, na ikisha kuanguka haitaweza kuinuka tena, na kwa sababu haitainuka tena, Alisema anaenda kuandalia makao, mahali mtakapokuwa na ninyi mtakuwepo. Hiyo paradiso imejengwa kwa vitu vikubwa vya ajabu, kwa thamani kubwa, na ndiposa huo mji utashuka baada ya Mungu, baada ya Yesu Kristo kusafisha dunia hii ama ardhi hii ama nchi hii tunayoishi kwa sasa. Maana Biblia inatuambia kwamba ni mji mtakatifu, kama vile mwenyeji au mwenye mji mwenyewe ni mtakatifu, na watakaorithi na kuishi katika mji huo lazima wawe watakatifu. Amen. Biblia inasema kwamba hakitaingia chochote kilicho ni kinyonge, wale wafanyao machukizo na uongo hawataurithi mji huo mtakatifu wa Bwana. Kwa sababu hiyo tujiweke tayari, kwa sababu Yesu Kristo yu karibu, yu mlangoni kuja kuchukua kanisa lake. Amen. Tunaweza tukafurahi, tunaweza tukacheka kwa sababu ya mambo tunayoyapitia ama tunayokuwa vitu tunavyokuwa navyo, lakini tusisahau kwamba Yesu yu karibu. Hata saa hii anaweza kuja, sijui, hata baada ya dakika moja, baada ya dakika mbili na kadhalika. Tukiona tunalala na kuamka, ni kushukuru Mungu, ni neema hiyo tunapewa na Mungu. Amen. Muda wowote Yesu yu karibu, hautampangia, sitampangia, sitamwambia subiri. Muda ukifika atakuja kulichukua kanisa lake, na wale ambao watakuwa tayari, ikiwa wewe na mimi tutakuwa tayari, tutakutana hewani. Amen. Itakuwa ni furaha kubwa kwa wale watakaonyakuliwa kwenda kumlaki Yesu Kristo. Itakuwa ni huzuni kubwa kwa wale watakaobaki hapa duniani, watakuwa wakilia na kusaga meno, na kilio hicho hakitakuwa na mwisho, bali kitakuwa ni kilio cha milele. Kama vile wale watakaorithi uzima wa milele watakuwa na furaha ya milele, vivyo hivyo nao watakuwa katika dhiki ya milele. Amen. Nyakati hizi ni nyakati ambapo shetani anaharibisha mambo yake. Ni wakati ambao shetani anataka na nani na nani mpaka amnyang'anye kile ambacho Mungu alikiweka ndani mwake, akileta masababu sababu ili kwamba kutoka kwenye mwongozo wa Mungu na kuweza kuhatarisha kuingie katika hukumu. Lakini Mungu wakati alimtuma Yesu Kristo alikuja kutuokoa ili kwamba tusife milele, bali tukarithi uzima wa milele pamoja na Mwana Kondoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Some Marko 13:24. Kutoka Mathayo ni Marko. Marko Mtakatifu 13:24, 31. Biblia inasema 24. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza. Amen. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapo watuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata mambo hayo yote yatapotimia. Amen. Amen. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Mungu hayatapita.
Ni Mungu mwenyewe, hatapita kamwe. Ni Baba, ni mfalme, ni mzee wa siku, hatapita kamwe, na maneno yake hayatapita kamwe, kwa sababu maneno yake ni uzima, na uzima wetu ni Mungu au ni Yesu. Amen. Jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, yaani dunia nzima itakuwa giza. Amen. Sijui kama utakuwa ukiendesha gari utajipata tu giza linaingia, hauoni mahali unaenda. Wanasema giza hilo, kuna giza tunasema unaona hata kitu mbele yako. Giza hiyo ni giza, ni kiwi. Unajua kiwi? Siraja mweusi, yani hautaona kitu chochote dunia nzima. Sasa hata wewe utatafuta sasa mwenzako, utaenda kutafutia wapi na hujioni kwanza mahali huko. Amen. Ni shida. Biblia inasema kwamba nguvu za dunia hii au misingi itatikisika kwa gurumo kali. Dunia hii inakimbia kwenda kuanguka. Biblia inatuambia hapa kwamba muyaonapo hayo yanaanza kufanyika, kama vile ametuletea mfano wa mtini. Unapoanza kuchanua majani, watu wanaona ya kwamba mavuno yamekaribia. Amen. Na sisi yale mambo hatukuwa tunayaona, ilikuwa ni historia. Tunapoanza kuyaona, tujue Yesu yu karibu kuja. Amen. Yesu yu karibu kuja. Tazama yuaja na mawingu. Bwana tusaidie sana. Atakuja kutawala katika dunia hii baada ya kuisafisha hii dunia, baada ya kuondoa ule uovu wote, ndipo atashirika ule mji wake, ama atashirika nchi mpya, mbingu mpya. Hakutakuwa California tena, hakutakuwa Iowa, hakutakuwa sijui twende wapi Chicago, hakutakuwa Texas, hakutakuwa sijui New York, haitakuwa tena. Lakini jina ambalo tunalijua ni kapitali Yerusalemu mpya. Amen. Hizo zingine mapei sijui kama Wainjilisti wameshasema sijui, lakini pakiwa mji mkubwa, yani kuko nchi zingine pale. Amen. Kama tutakuwa tunatembeleana sawa, tukibahatika kufika itakuwa ni vizuri na tutashukuru Mungu, lakini barabara ni za dhahabu, ila hakuna magari. Amen. Barabara ni za kini, lakini hautatembeza gari huko. Tutakuwa tunapiga pale. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatuambia kwamba huo mji hauhitaji taa, hauhitaji jua, hauhitaji mwezi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba jua litatiwa nini? Giza, kwa sababu katika huo mji atakayekuwa jua ama nuru ni mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatutahitaji atuona tuoni fulani, hapana. Itakuwa ni nuru kwenda mbele. Hatutasema kurena katika hatukulipa, haitakuwa. Atakayekuwa nuru na taa ya mji huo ni mwana kondoo wa Mungu pekee, ambaye tazama yuaja na mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa baada ya miaka 7, humo humo katika hiyo miaka Yesu atakuwa anawavika taji la uzima wale watakatifu wake. Na tukisoma katika Ufunuo 1:7, tusome kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 1:7. Amen. Acha tusome kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Amen.
Watamuona, na hao waliochoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa Yesu atatoka angani na wale watakatifu wake watashuka hapa duniani, na hapo ndipo Biblia inasema kwamba atakanyaga chini tena kwa mara ya pili. Amen. Na atashukia wapi? Kwenye mlima wa Mizeituni. Amen. Bwana tusaidie sana. Na atashuka na kundi la malaika, atashuka na wale watakatifu wote waliokuwa naye angani, atashuka nao. Na swali. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu atakuja na mwaliko wa malaika, atakuja na wale watakatifu wote, wale ambao walikaa nao huko katika anga ama mbinguni. Atashuka sasa kukanyaga chini, na hapo ndipo sasa nao wenye dhambi watamwona. Amen. Ndio hapo tumesoma kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Haleluya. Na kila jicho litamuona. Na wakati atashuka, kama vile nimesema kwamba atakuja kama simba, atakuja kufanya vita. Amen. Kwa sababu kuna sehemu ya kwamba huko Israeli kutakuwa vita ambavyo vinaitwa kwa kabila zote dunia nzima wataenda kugombanisha Israeli. Ndipo sasa hasira itawaka ili kuja kuamua vita hivi. Amen. Na wakati atashuka akija na mwaliko na mkutano mkubwa, ndipo sasa kila jicho litafanya nini? Litamuona. Lakini licha kila jicho litamuona, halitaenda naye. Sio kila jicho litamuona kwa kwenda naye, lakini wale waliokwenda naye ndio hao hao watakuwa nao. Amen. Ni kama vile unazamuonyesha mtu chakula ndio hiki, kisha tena unamnyang'anya nacho na ako na njaa. Amen. Kila jicho litamuona, na wakati litamuona yeye anaenda kukamata sasa mpinga Kristo na yule nabii wa uongo, wanatupwa wapi? Katika tanuru la moto. Amen. Ndio watakuwa wa kwanza kushikwa hao, wale waliowadanganya watumishi wa Mungu, waliofanya vitu mbalimbali, walioadhimisha watu kufanya hiki na hiki. Huyo nabii wa uongo na mpinga Kristo watashikwa na kutupwa katika tanuru la moto. Bwana tusaidie sana. Some Mathayo 24 38 hadi 44. Mathayo 24 38 44. Mathayo 24 38 44. Biblia inasema hivi: kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili Amen. Hawa ambao watakaobaki ni wale hawakutii mapenzi ya Mungu, ni wale hawakutembea kwa maagizo na maadili ya Mungu. Hao ndio watakwenda kubaki. Lakini wale waliotengeneza mavazi ya rohoni, hao ndio watanyakuliwa na hao ndio watarithi na Bwana, wala hukumu haitawapata kamwe ya kuadhibu ama kuingizwa katika tanuru la moto, wala hawatajaribiwa kutupwa katika moto, kwa sababu walimtii Mungu na Mungu mwenyewe atawahifadhi hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku tunazo ni siku za hatari, siku tunazo ni siku za vurugu, siku tunazo ni siku za kutuondoa kwenye mwelekeo, siku tunazo ni siku za mashaka, ni siku za dhiki, ni siku za fujo, ni siku za kelele, ni siku za giza. Bwana asifiwe. Maana dunia imelewa, kama vile Biblia inavyotuambia kwamba dunia imelewa, nayo yafanya haraka kuanguka kwa sababu inalemewa na mzigo, na ikisha kuanguka haitaweza kuinuka tena, na kwa sababu haitainuka tena, ndiposa Biblia inatuambia kwamba kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, Yerusalemu mpya ikishuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni, ambao Bwana wetu Yesu Kristo alisema naenda kuandalia makao, mahali mtakapokuwa na ninyi mtakuwepo. Hiyo paradiso imejengwa kwa vitu vikubwa vya ajabu, kwa thamani kubwa, na ndiposa huo mji utashuka baada ya Mungu, baada ya Yesu Kristo kusafisha dunia hii ama ardhi hii ama nchi hii tunayoishi kwa sasa. Maana Biblia inatuambia kwamba ni mji mtakatifu, kama vile mwenyeji au mwenye mji mwenyewe ni mtakatifu, na watakaorithi na kuishi katika mji huo lazima wawe watakatifu. Amen. Biblia inasema kwamba hakitaingia chochote kilicho ni kinyonge, wale wafanyao machukizo na uongo hawataurithi mji huo mtakatifu wa Bwana. Kwa sababu hiyo tujiweke tayari, kwa sababu Yesu Kristo yu karibu, yu mlangoni kuja kuchukua kanisa lake. Amen. Tunaweza tukafurahi, tunaweza tukacheka kwa sababu ya mambo tunayoyapitia ama tunayokuwa vitu tunavyokuwa navyo, lakini tusisahau kwamba Yesu yu karibu. Hata saa hii anaweza kuja, sijui, hata baada ya dakika moja, baada ya dakika mbili na kadhalika. Tukiona tunalala na kuamka, ni kushukuru Mungu, ni neema hiyo tunapewa na Mungu. Amen. Muda wowote Yesu yu karibu, hautampangia, sitampangia, sitamwambia subiri. Muda ukifika atakuja kulichukua kanisa lake, na wale ambao watakuwa tayari, ikiwa wewe na mimi tutakuwa tayari, tutakutana hewani. Amen. Itakuwa ni furaha kubwa kwa wale watakaonyakuliwa kwenda kumlaki Yesu Kristo. Itakuwa ni huzuni kubwa kwa wale watakaobaki hapa duniani, watakuwa wakilia na kusaga meno, na kilio hicho hakitakuwa na mwisho, bali kitakuwa ni kilio cha milele. Kama vile wale watakaorithi uzima wa milele watakuwa na furaha ya milele, vivyo hivyo nao watakuwa katika dhiki ya milele. Amen. Nyakati hizi ni nyakati ambapo shetani anaharibisha mambo yake. Ni wakati ambao shetani anataka na nani na nani mpaka amnyang'anye kile ambacho Mungu alikiweka ndani mwake, akileta masababu sababu ili kwamba kutoka kwenye mwongozo wa Mungu na kuweza kuhatarisha uingie katika hukumu. Lakini Mungu wakati alimtuma Yesu Kristo alikuja kutuokoa ili kwamba tusife milele, bali tukarithi uzima wa milele pamoja na mwana kondoo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Some Marko 13:24 kutoka Marko Mtakatifu 13:24-31. Biblia inasema 24. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza. Amen. Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo atakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapo watuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata mambo hayo yote yatapotimia. Amen. Amen. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Mungu hayatapita kamwe. Ni Mungu mwenyewe hatapita kamwe. Ni Baba, ni Mfalme, ni mzee wa siku, hatapita kamwe, na maneno yake hayatapita kamwe, kwa sababu maneno yake ni uzima, na uzima wetu ni Mungu au ni Yesu. Amen. Jua litatiwa giza, mwezi hautatoa mwanga wake, yaani dunia nzima itakuwa giza. Amen. Sijui kama utakuwa ukiendesha gari utajipata tu giza limeingia, hauoni mahali uko unaenda. Wanasema giza hilo, kuna giza tunasema unaona hata kitu mbele yako. Giza hiyo ni giza, ni kiwi. Unajua kiwi? Siraja mweusi, yani hautaona kitu chochote dunia nzima. Sasa hata wewe utatafuta sasa mwenzako, utaenda kutafutia wapi na hujioni kwanza mahali huko. Amen. Ni shida. Biblia inasema kwamba nguvu za dunia hii au misingi itatikisika kwa gurumo kali. Dunia hii inakimbia kwenda kuanguka. Biblia inatuambia hapa kwamba muyaonapo hayo yanaanza kufanyika, kama vile ametuletea mfano wa mtini. Unapoanza kuchanua majani, watu wanaona ya kwamba mavuno yamekaribia. Amen. Na sisi yale mambo hatukuwa tunayaona, ilikuwa ni historia. Tunapoanza kuyaona, tujue Yesu yu karibu kuja. Amen. Yesu yu karibu kuja. Tazama yuaja na mawingu. Bwana tusaidie sana. Atakuja kutawala katika dunia hii baada ya kuisafisha hii dunia, baada ya kuondoa ule uovu wote, ndipo atashirika ule mji wake, ama atashirika nchi mpya, mbingu mpya. Hakutakuwa California tena, hakutakuwa Iowa, hakutakuwa sijui twende wapi Chicago, hakutakuwa Texas, hakutakuwa sijui New York, haitakuwa tena. Lakini jina ambalo tunalijua ni kapitali Yerusalemu mpya. Amen. Hizo zingine mapei sijui kama wainjilisti wameshasema sijui, lakini pakiwa mji mkubwa, yani kuko nchi zingine pale. Amen. Kama tutakuwa tunatembeleana sawa, tukibahatika kufika itakuwa ni vizuri na tutashukuru Mungu, lakini barabara ni za dhahabu, ila hakuna magari. Amen. Barabara za pili.
Lakini hautatembeza gari huko. Tutakuwa tunapiga pale. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatuambia kwamba huo mji hauhitaji taa, hauhitaji jua, hauhitaji mwezi. Na ndio maana Biblia inasema kwamba jua litatiwa nini? Giza, kwa sababu katika huo mji atakayekuwa jua ama nuru ni mwana kondoo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatutahitaji atuona tuoni fulani, hapana. Itakuwa ni nuru kwenda mbele. Hatutasema kurena katika hatukulipa, haitakuwa. Atakayekuwa nuru na taa ya mji huo ni mwana kondoo wa Mungu pekee, ambaye tazama yuaja na mawingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Inasema kwamba katika kitabu cha Waebrania 4 inasema kwamba Baba Gaidi, tuangalie hapo baba. Najua kama kuna lineti hapo. Amen. Waebrania 4, Waebrania, kitabu cha Waebrania 4 mstari wake wa 7. Amen. Umepata baba?
Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waebrania 4:7 nasema hivi: aweka tena siku fulani,
4:7. Aweka tena siku fulani,
akasema katika Daudi baada ya muda mwingi, namna hii leo, kama ilivyonenwa zamani, leo kama mtaisikia,
akisema katika Daudi, baada ya muda mwingi, namna hii, leo hii, kama ilivyonenwa tangu zamani, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
msifanye migumu mioyo yenu. Amen.
Amen. Leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Kwa sababu gani? Tunahubiriwa kila siku, na tunapokuwa tukihubiriwa, tunapokuwa tukifunzwa ama tunafundishwa, tunaona yule ambaye anasimama na Biblia kufunza ya kwamba ni yeye ndiye ananena. Amen. Lakini maneno si ya huyu ambaye anayesimama mbele zenu, maneno ni ya Mungu mwenyewe mwenye enzi. Kwa hiyo ndio maana nasema leo mtakaposikia sauti yake nani? Ya Yesu Kristo ambaye anakuja, tusifanye mioyo kuwa migumu. Amen. Huu ni muda wa kutengeneza maisha yetu. Huu ni muda wa kubaki karibu na Yesu wetu. Huu ni muda wa kujifikiri na kuwaza kwa ajili ya maisha yajayo ya paradiso milele, kwa sababu kilicho kinyonge hakitaingia. Haiombi dhambi kuwa nyingi, haiombi kuwa dhambi kubwa. Dhambi ni dhambi, kwa sababu atakapokuja akikuta hitilafu, akikuta kuna tendo ama tunda la mwili ndani mwako, hautakwenda. Kama ni mimi sitakwenda, na sitakuwa na sababu ya kujitetea baada ya Yesu kwenda ama kunyakua kanisa. Amen. Kwa hiyo tutakaposikia sauti ya Mungu tusifanye mioyo kuwa migumu. Leo watu wanafanya dhambi za kila aina. Watu wanafanya uasherati wakijifurahisha na mambo ya dunia. Watu wanafanya uzinzi wakijifurahisha na mambo ya dunia. Watu wanakuwa wachawi wakijifurahisha na mambo ya dunia. Watu wanakuwa wafumu na walozi wakijifurahisha na mambo ya dunia. Watu wanakuwa ni wauaji wakijifurahisha na mambo ya dunia. Watu wanakuwa wakipeana sumu wakijifurahisha na mambo ya dunia. Siku inakuja ambayo tazama, mwana wa Adamu yuaja na mawingu kumlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Ni kujiuliza wewe na mimi tutakuwa wapi siku hiyo? Amen. Hatujui kama itakuwa ni usiku, labda hapa kwetu itakuwa ni mchana, Afrika itakuwa ni usiku na kadhalika. Kwa hiyo haijulikani. Ndio maana nasema iwepo usiku Bwana atakuja, iwepo mchana Bwana atakuja, iwepo asubuhi Bwana atakuja, Adhuhuri Bwana atakuja, jioni Bwana atakuja, haijulikani. Lakini kwa hizo vipindi vyote Yesu atakuja. Amen. Tuseme akikuja saa hizi, si wenzetu wanalala. Amen. Kwa hiyo ndio hivyo, kuja kwa Yesu kumekaribia. Dalili tunazoziona kwa sasa zinatuonyesha kwamba Yesu yu karibu. Amen. Nitakuwa vigumu sana kwa sasa, tungali na neema ya Mungu, bado tunafika, tunaingia, tunarudi makanisani, tunaenda manyumbani, tunafanya shughuli zetu. Tunapohubiriwa na kuambiwa kwamba tumwamini Yesu Kristo, tuachane na mambo na matendo ya mwili, hatupati kusikia. Kanisa litakaponyakuliwa wakati wa kupinga Kristo, nani atakuwa tayari kuuliwa ama kufa wamuue ili amuone Yesu Kristo? Itakuwa ni kujiokoa kwa damu yako. Amen. Nani atakubali kufa na njaa katika miaka 3.5 usile, kama hautaenda kuchukua chapa ya mnyama na hautasukumwa? Amen. Maisha ambayo utakuwa unaanza kuyaishi yatakufanya ufanye kitu chochote kile ambacho unaona labda ndio msaada, kwa sababu watu watakuwa katika dhiki kubwa, watapigwa. Ukisema mtaje Yesu wako tena, hapo sasa kama itakuwa ni kukata kichwa, kama ni mkono, na watakutesa mpaka mradi ni kwamba umkatae Yesu Kristo, kwa sababu Wakristo wengine watabaki. Amen. Yaani tunaposema Wakristo watabaki, ni Wakristo wa vuguvugu, hata tuwapatie poste no. Amen. Wakristo wa vuguvugu watabaki, lakini katika kubaki watakuwa wanamkumbuka Yesu Kristo. Na hapo ndipo watu watateswa wanapomtaja Yesu Kristo na waambia huyo Yesu ni nani, kwa sababu wanaojiwa na nani? Na mpinga Kristo mwenyewe. Kwa hiyo hao watu watapigwa, kama ni kukata sikio, kama ni kukata mdomo, kama ni kukuingiza katika moto, kama ni kufanyia mateso gani yote, mradi wewe useme ya kwamba simjui Yesu Kristo, niwekeni chapa ya mnyama. Nani atapiga mkono ukate? Waanze kukata kidole kimoja kimoja, mbili, tatu mpaka tano, waingie mkono mwingine moja, mbili, tatu mpaka tano, waingie kwenye mguu moja, mbili, tatu, waingie kwenye tumbo, watoe matumbo mbona yaone. Nani atavumilia wakati huo? Shida. Amen. Ndio maana tungali na wakati wa neema. Yesu bado anatuita, anataka tutengeneze maisha yetu ya kiroho ili atakapokuja tumlaki hewani, la sivyo tutabaki tusipotengeneza maisha yetu. Kama Biblia inatuambia kwamba tusiibe, tuache kuiba. Kama Biblia inatuambia kwamba tusishuhudie uongo, tuache kushuhudia uongo. Na wakati mwingine tunavaa mwili, ninaweza nikaponyoka kwa maneno, ninaweza nikaponyoka tukakosana na mke wangu, tukakosana na jirani, tukakosana na rafiki, lakini tuwe tukimwomba Mungu atupatie moyo na nguvu na juhudi ya kuomba msamaha. Labda kwa hiyo wakati tunaomba msamaha, na Yesu atakuja kunyakua kanisa ukapate neema ya kunyakuliwa. Amen. Kwa hiyo Yesu Kristo yuaja na atakuja na mwaliko wa malaika, na wakati atakuja mwaliko wa malaika ndipo tutanyakuliwa, na sisi tutafanana na wale wa malaika, tutavaa mwili mpya na tutashuka kuja kwenda huko mpaka mlima wa Mizeituni, wakati Yesu ataenda kuamua vita vya Armagedoni. Na hapo ndipo sasa, baada ya hapo atakuja kufanya kuweza kushirika ufalme wake hapa duniani. Amen. Bwana sifiwe. Kwa hiyo baba yangu, mama yangu, mimi mwenyewe tuombe Mungu sana, kwa sababu siku hiyo ikifika itukute tuko tayari, na hakuna ambaye ataokoka kwa ujanja wake. Hakuna. Amen. Amen. Hakuna atakayeokoka kwa ujanja wake. Ndio maana kwa matayarisho ya sasa, mpinga Kristo katika matayarisho yake anataka kwamba watu wote wawe kwa umoja. Kama vile nimesema wakati ule kwamba wanataka dini iwe moja, wanataka watumikishe pesa moja, wanataka dunia iwe na rais mmoja. Amen. Amen. Na wakati wataona kwamba wamekamilisha ya kwamba dunia inakuwa Ni mambo mapya kwao. Hapo ndipo sasa wanaona kwamba kila mtu anakuwa kwenye system yao. Amen. Tunaingia kwenye system yao, yaani tunakuwa watu wao sasa. Wameona kama wanaweza wakafanya nini? Wanaweza wakacontrol. Na katika kufanya hizo control zao, watu wengi wataona kwamba ni maendeleo, lakini ni matayarisho ya wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa. Hawa watu watakuwa kwamba wameingizwa katika system ya kwamba ile chapa ya mnyama, kama vile Biblia inasema kwamba hakutakuwa kununua wala kuuza, hautasafiri, hautapanda basi, hautafanya chochote usipoonyesha kadi ya yule mnyama. Amen. Hata kwa sasa hayo mambo tunaanza kuyaona katika matayarisho ya kupinga Kristo. Amen. Amen. Tunaanza kuyaona hata kama hayajakuwa. Biblia inasema kwamba mwanzo wa mvua ni nini? Ni mawingu. Hautaenda hospitali bila kuwa vaccinated. Hautazaa bila kufanya nini? Kupata vaccine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote ni matayarisho ya nini? Ya kutaka waonekane kwamba wanaongoza dunia. Na kwa sababu hiyo bado watu ni wengi, hawawezi wakaongoza hawa watu wawaingize kwenye system. Ndio maana hata wanataka watu wapungue, orodha ya watu fanye nini? Ipungue. Bwana tusaidie sana. Lakini pamoja na hiyo, kama vile tumetangulia kuimba kwamba siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya dunia, lakini naomba Mungu washe nini? Moto wako ndani yangu na unitie nguvu niwe mshindaji hata kufa. Maana mimi na wewe hatuwezi peke yetu. Mambo tunayaona hatuwezi kuyazuia, kwa sababu haya lazima yafike ili kwamba kumtayarisha nani? Bwana harusi kuja kuchukua kanisa lake. Hata tushinde tunaomba Mungu, hata tuombe Mungu, kama ni kutimia yatatimia, ili kwamba Mungu asionekane ni mwongo. Ili Mungu asionekane ni nani? Ni mwongo. Lazima kila kitu alichokisema Yesu, alichokisema Mungu, lazima kitimilike. Bwana sifiwe. Kwa hiyo jambo kubwa tu ni kumwomba Mungu atupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Amen. Simama. Tutaenda kumwambia Mungu tuko hapa, utuwezeshe tuwe na mwisho mzuri kuliko mwanzo. Maana bila wewe Yesu hatuwezi. Dunia iko na harakati kubwa na inakuwa na mbio sana kutaka kupotosha watu waingie katika kuzimu, waende wachomwe, lakini bado neema ya Mungu iko pamoja nasi. Siwezi